Andiko lile la mmoja anayemsimamia Aishi Manula anasema wamesikitika na kama alivyosema wanajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi.
Hii sio sawa yani.
Msimamizi wa Manula Bwana Jemedari Saidi Kazumari aliandika andiko la hasira, akaghadhibika baada ya mchezaji wake siku ile wametambulishwa wote, anaona mchezaji wake hajatambulishwa, kabidi alalamike ba.
Simba huyu mchezaji wana mkataba naye, na Simba ni klabu ya wanachama, na tunamzungumzia Aishi, mchezaji ambaye mwenye heshima kubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Nafikiri kwenye mchango wa mafanikio ambayo Simba aliwahi kuyapata takriban ile misimu minne ambayo walitawala ligi ya ndani hapa, walifanya vizuri sana barani Afrika, kulikuwa kuna mchango mzuri sana wa Aishi Manula. Kwa inavyoonekana kuna kitu hakipo sawa, na ndio maana mchezaji yupo fit lakini hajashiriki pre-season, hata kwenye kutambulishwa hakutambulishwa mpaka akaja akatambulishwa baadaye. Kwa nini Simba wasitoe statement ambayo ikasafisha huu upepo, yani watu wakaondokana na haya maswali? Yani upande wa mchezaji ushaondoka, tulikuwa tunategemea pia upande wa club watoe ufafanuzi ambao watu watakuwa bayana kujua nini ambacho kinaendelea baina ya mchezaji na club. Kuendelea kuwaacha watu hivi hewani hawaelewi kipi ni kipi, hata wao club watakuwa wanaingia matatizoni. Manake haiwezekani kila siku tukawa tunasikia hoja za upande mmoja, hoja za upande mwingine hatuzisikii, alafu tukawa tunaendelea kusema kwamba hatuwezi kuzungumza chochote, hatuwezi kuzungumza chochote. Haiwezekani kuwa hivyo. Club pia inatakiwa itoe statement yake, nini ambacho kinaendelea.
Statement yani kiweledi kabisa, kama klabu inatakiwa iseme kitu kusema kweli.
Tunaona yes, iseme tunaona hata
Kukaa kimya hivi manake kulingana na
Iseme kulingana na yani klabu waseme kutokana na wanachokisikia mitandaoni au kutokana na kile kinachoendelea ndani
status ya Aishi Manula ikoje?
kwa kinachoendelea
ambacho
ambacho ni inaonekana, kwani unadhani upande wa mchezaji ungekuwa unalalamika hivi kama ingekuwa hali ya hewa ipo sawa? Kuna kitu hakipo sawa baina ya mchezaji na klabu yake. Sasa klabu wana wajibu wa kuwaambia watu kwamba kinachoendelea ni hichi, yani hili swala lipo hivi, lakini wanavyoendelea kunyamaza manake wanaacha taharuki zinakuwa nyingi huku nje. Kwa hiyo haitaki kuwa hivyo.
Na iseme pale siku ile pia tulishindwa kumtambulisha mpaka baadaye nini tulimsahau labda kibahati mbaya.
Tulimsahau, yes. Kwani Simba
Lakini katika swala zima la kumsahau sidhani kama hilo linawezekana kwa kweli. Unaweza ukasahau vitu vyote, sio kumsahau golikipa ambaye amefanya mambo mengi makubwa kama Manula.
kwani Simba
Lakini pia turudi nyuma Maulid.
Ana shughuli kubwa ile, unajua
Simba wamefanya pre-season Misri. Walienda na Manula?
Hawajaenda.
aje? Sasa ndio hivyo vitu vyote
Simba umefanya vipimo vya afya kwa wachezaji wako, wamewapima.
Manula alikuwepo?
Manula alipimwa?
ndio walitakiwa wao watolee ufafanuzi. Kwani Simba walisha
Sasa katika sehemu ambayo ndio maana nikasema kuhusu msimamizi wake kuongea hivyo, yani hata sina shida nayo.
Ni msimamizi wake.
Katika sehemu ambayo nyie mnahitaji statement ni sehemu ambayo mtendaji yoyote yule anaweza akakupa jibu ambalo wewe hutakuwa tena na hoja. Kwa mfano, sitaki kuwa mtendaji wa Simba. Kwa mfano, Aishi hajaenda pre-season, si ndio?
Ndio.
Kabakiza mkataba mwaka mmoja.
Ndio.
Ulikuwa unataka statement, kwa mfano, nini kinachoendelea? Chief, kama tuko kwenye negotiation tunataka kumuuza.
Watuambie.
Yani akwambie yuko kwenye negotiation la kumuuza. Yani nikwambie nataka kumuuza mchezaji. Chief, vipi?
Asa na George.
Meneja wake lakini amesema kuna timu.
Subiri Mauli.
Meneja wake.
Na mimi nikuulize kitu kimoja George. Kungekuwa kuna hayo mazungumzo ya kutaka kumuuza, unadhani upande wake ungelalamika? Upande wa mchezaji ungelalamika?
Aha, ndo maana mimi ninakwambia sasa. Ndio maana nakwambiaje, hiyo ya msimamizi wake kuongea hivyo, yeye sio wa kwanza. Mawakala kibao huwa wanaongea kuhusu wachezaji wao. Tena sio Tanzania tu, hata Ulaya. Anatoka tu anaongea, bwana mimi club bwana hapa sielewi kwa mteja wangu kwa hivi kwa hivi bla bla bla. Inatokea hiyo. Wanaweza ila mimi nazungumzia kwa upande wa viongozi. Yaani kusema kwamba kila ambalo wanakuwa wanalisikia kwenye mitandao waende tu kulitolea ufafanuzi.
Kuna siku hapa nafikiri sijui alikuja Ricardo Momo sijui nani kwenye Kudere. Of course ni kodi baadaye ambayo ilifunguka kwamba Aishi amebakiza mkataba mwaka mmoja na yeye anataka kuondoka Simba. Kuna klabu ilikuwa inamhitaji kwa mkopo. Na hapo Simba ndo kaanza kupiga hesabu zao. Kabakiza mkataba mwaka mmoja na klabu inamhitaji kwa mkopo. Yaani kwa hesabu ya kawaida maana yake nini? Si wanampoteza bure? Si ndio hesabu ya kawaida? Ehe, sasa kama wako kwenye negotiation na ile klabu ambayo inakuwa inamhitaji, pengine bwana sisi tunawauzia, hatutaki kwa mkopo kwa sababu kwa mkopo tutampoteza bure. Hakuna yani hesabu yoyote mchezaji wa daraja hili tumpoteze bure. Lakini sasa hapo ndo msimamizi anapoingia. Kama nyie kweli mumhitaji mteja wangu na kuna klabu inamhitaji kwa mkopo na nyie mnataka kumuuza, maana yake inabidi pia ongee na hiyo klabu inayomhitaji kwa mkopo. Bwana sikilizeni, hao kwa mkopo hawataki, wanataka pesa. Mnaweza mkatoa pesa, hapo ndo mnaenda kutafuta common ground. Sasa haiwezekani katika process kama hiyo, unadhani hapo kutakuwa zitatoka statement ngapi? Si zitatoka hata statement 6, kwa sababu itakuwa to and fro, to and fro, to and fro. Sehemu pekee ambayo mimi sina shida na meneja wake ni kuongea kama hilo, kwa sababu yeye kazi yake kubwa ni kulinda interest ya mteja wake, sio kulinda interest ya klabu. Interest ya klabu inalindwa na CEO.